Naitwa Linet Mboto, natoka Kenzan Wildlife Safaris, kampuni ambayo ina own Kenzan Luxury Camps. Kempu yetu iliyoko Saadani National Park inaitwa Tanganyika Coastal Campsite. Nimekuja leo katika mkutano wa TIBIF ambao ni Tanzania Investment Business and Israel Forum. Tumealikwa kwa ajili ya kusikiliza mkutano pamoja na kukutana na wadau wa utalii ambao watakuwa interested na kufanya biashara na sisi kupitia mlango huu wa Israel na Tanzania. Tanganyika Coastal Campsite and Lodge. Tanganyika Coastal Campsite iko Saadani National Park. Saadani National Park ni mbuga ambayo iko kwenye fukwe za Tanzania ambayo ni katikati ya Bagamoyo na Pangani. Kivutio kikubwa zaidi Saadani National Park ni mbuga yetu ya Saadani ambayo ina wanyama wanaopatikana katika mbuga mbalimbali Tanzania ikiwepo tembo, twiga pamoja na hao wanyama wadogo wadogo wanaokula majani. Achana na hiyo pia tuna beach nzuri sana ya Saadani ambayo ni Virgin Beach ambayo wageni wengi ambao wanataka kukaa kwenye fukwe ambazo ni private, ambazo hazina msongamano wa watu wengi nzuri, Saadani National Park is the place for you. Pamoja na hiyo pia tuko karibu, tunafanya boat safaris Saadani National Park. Boat safari ni pale ambapo mnaweza ukapanda boti na kuingia ndani ya maji na kufanya kuona wanyama ukiwa ndani ya boti karibu na wanyama kabisa, very close to nature. Tuna exclusive safari kama hiyo ambayo inapatikana Saadani National Park, boat safari katika River Wami. Hapo hapo pia kuna kuweza kuona jinsi chumvi inavyovunwa. Ukiwa unaelekea boat safari, kuna mashamba ya chumvi pale, ukipita utaona jinsi ambavyo watu wanavuna chumvi, na utaona pia kuna ndege wazuri wako pale, flamingos wazuri, ukafurahia mwenyewe kuona jinsi ambavyo nchi yetu imejawa na vituo vingi vinavyopendeza. Na pamoja na hayo pia tuko karibia na Bagamoyo. Bagamoyo ni kivutio kikubwa cha Watanzania wengi pamoja na wageni kuja kuona historia ya nchi yetu na historia ya utawala uliokuwepo mwanzoni. Hivyo tuko karibia na Bagamoyo kama lisali moja kutoka Bagamoyo. Changamoto tulionayo kwa sasa Saadani National Park ni barabara kufika Saadani National Park. Kipindi hichi cha mvua kumekuwa na tatizo kwa sababu mvua ni nyingi sana upande ule, basi barabara inakuwa sio nzuri kwa kweli. Kwa barabara kutoka Makurunge mpaka Saadani National Park. Hivyo tunafanya kuwakumbusha serikali kwamba kuendelea kusisitiza kuhusu hiyo barabara kwamba bado sio nzuri, inahitaji matengenezo, inahitaji kutengeneza kiwango cha lami ili wageni waweze kufika. Pamoja na dock. Dock ni sehemu ambayo boti zinatua, na hivyo tunahitaji kuleta wageni kutoka Zanzibar kuja Saadani National Park. Hivyo kama tukiwa na dock nzuri pale Saadani, tunaweza tukavuta wageni wengi zaidi na zaidi. Yes.
Mi naitwa Madam Mboto, nimetoka Kenzan Wildlife Safaris Arusha, katika camp ya Tanganyika Coastal Campsites and Lodges iliyoko Saadani. Mi kwa upande wangu ningependa kuwakaribisha watu wote ambao wadau wote wa Arusha na sehemu nyingine katika mbuga ya wanyama na kempi yetu ya Saadani. Watu wa Arusha watasema kwa nini tumechagua Saadani? Tumechagua Saadani sasa hivi kwa sababu tumeona utalii wa sasa hivi unakwenda zaidi kwenye leisure tourism, kwamba inahitaji ufanye game drive, alafu mteja anahitaji apate leisure kama vile hiking, boat safari na activities nyingine, and then anahitaji apate cultural tourism. Sasa Serengeti tunafanya game drive ambayo ni sightseeing, hatuna leisure na hatuna cultural ya kutosha. Kwa hiyo ilibidi tu advance tutoke Serengeti ili kwenda sehemu ambayo tunaweza tukatengeneza leisure tourism. Tuta combine game drive, tuta combine na leisure, boat safari, beach holiday na vitu kama hivyo, and then tuta combine na cultural ambao watatembelea sehemu za historical kama Bagamoyo, Pangani na sehemu nyingine. Hii ilitulazimu kutokana na kwamba utalii wa sasa hivi unahitaji leisure tourism, sio item moja. Kwa hiyo tunahamasisha Tour operators wengine waje watu join coastal area, kunaweza tuka advance katika hii leisure tourism ambao wenzetu wa South Africa wanatumia hiyo hiyo. Ukienda Namibia na Botswana wanafanya leisure tourism, ila sisi tumebakia kwenye game drive. Kwa hiyo inabidi tubadilike, tuingie kwenye utalii ulioko sasa hivi up to date duniani.